Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, miliki ya Bwana, watakatifu wa Bwana. Leo ni siku nzuri kabisa, nimeona nikusalimie rafiki yangu katika Bwana. Nakupenda sana, nakupenda sana. Mimi mwinjilisti wako mtumishi wa Mungu Ezekiel. Ni jambo zuri, ni neema ya Bwana, lakini nataka nikupe zawadi moja siku ya leo. Usema tu amina popote pale ulipo, taifa la Mungu, dunia nzima. Zawadi yenyewe inatoka katika kitabu kile cha Danieli sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Biblia inasema wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao wanaolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Mstari wa 3, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hao waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Sasa nataka nikwambie kitu jambo moja tu, mambo kama matatu. Moja, jambo la kwanza, hii habari inazungumzia ufufuo, kwamba atakapokuja Yesu Kristo lazima kwanza makaburi yafufuke, ambao watu waliotenda mema na majina yao yapo katika kitabu kile cha uzima wa milele, sharti watapata uzima wa milele. Sharti mwenye dhambi yoyote atakayelala na kufa, huyo naye atapata aibu milele na milele huko jehanamu. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi dhehebu, haijalishi dini, haijalishi kabila, haijalishi babako alikuwa chifu, alikuwa rais, alikuwa mtemi, alikuwa nani, ila kama jina lako halitakuwepo katika kitabu cha uzima wa milele utapata aibu. Na pia kundi la pili, watang'aa sana wale watu wenye hekima ya kimungu na watumishi wa Mungu ambao waliwaongoza wengine wakapata haki, wakaongoza katika njia ya haki, wakaisimamia haki, nao pia vile vile watapata haki na watang'aa katika ufalme wa mbinguni. Na pia wale wale vile kama mtu kuwaongoza katika njia iliyo sahihi, watu wakaenda jehanamu, utapata aibu na wewe ya milele vile vile. Hukuambia watu waache dhambi, hukuambia watu watubu dhambi, hukuambia watu kwamba geukeni, acheni dhambi, acheni uovu, acheni uasi. Muislamu, hakikisha jina lako linaandikwa katika kitabu cha uzima. Wewe Mkristo unayejiita Mkristo lakini hujamwamini Yesu Kristo, mwanamke, mwanamume, umeshika dini, wewe ni mlevi, unapiga sigara, umedanganywa na dhehebu lako kwamba kuuza baa ni halali, una baa, jina lako yamkini halipo katika kitabu cha uzima wa milele. Hakikisha jina lako lipo katika kitabu cha uzima wa milele. Mgeukie Yesu, tubu dhambi. Hili somo nitakufundisha leo, ni siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa 9. Nitakufundisha kesho Jumatatu. Hebu fuatilia katika YouTube ya chaneli somo hili kuanzia kesho, ambalo chaneli yangu inaitwa Uzima kwa Yesu TV, Uzima kwa Yesu TV. Pia TikTok andika Ezekiel Poneja, pia Facebook andika Ezekiel Poneja, Instagram Ezekiel Poneja. Huko ndiko utanikuta, utafaidi mambo mengi. Mungu akubariki sana. Muamini Yesu Kristo, mgeukie Yesu. Amen.